Hakuna haja ya kudharau wenzako. Madharau huja wakati mtu anajiona anafaa kuliko wengine. Nimeona watu wengi wamedharauliwa, lakini baadaye mafanikio inakuja kwa maisha yao. Huenda ninaongea na mtu ambaye katika maisha yako hakuna siku ambayo watu wamekuthamini, ila wamekuwa wakikudharau usiku na mchana. I want to encourage you, wewe ambaye unanitazama na umekuwa ukidharauliwa, watu wamekuchukia, mandugu zako hawataki kusikia mambo yako, hata mambo ikifanyika kule nyumbani, mashinani, hawakuhusishi kwa sababu wanakudharau because you have nothing. You don't have money. You are financially poor. Usikate tamaa. The Bible says fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na ya kwamba hata wewe ambao unanitazama pia wewe ni mali ya Mungu, mtoto wa Mungu. So inamaanisha fedha na dhahabu, pesa ambazo unatafuta mwenyewe, it is God. Na wakati ambapo unamuomba ukiwa na imani utazipokea. Na wewe ambao unanitazama na tabia yako ni kudharau watu wengine, unaona ni kama hawafai, unawazungumzia vibaya, unaangalia huyo mtoto wa mwenzako unamdharau because sasa hivi wazazi wake hawawezi kumnunulia mavazi, wazazi wake hawawezi kumlisha vizuri, amekonda, ameparara, so unamuongelelea vibaya. My friend, you never know, you don't know about tomorrow. Kesho ya huyo mtoto. Nimeona watoto wengi wamekuwa wakidharauliwa, lakini wakatia bidii katika masomo, na sasa hivi hao ndio wamekamua, wameinua familia zao, jamii zao, na wale ambao walikuwa wanawadharau sasa hivi wako chini. Kwa hivyo mtazamaji wangu, epuka kudharau watu, epukana na madharau. Na madharau inakuja wakati ambapo mtu anaingiwa na kiburi. Watu wengine wakati tunaomba Mungu atubariki tunanyenyekea sana. Hata wengine tumeleta madharau katika madhehebu, makanisani. Unadharau mshirika mwenzako, unadharau pasta mwenzako because wewe Mungu sasa hivi amekuinua, unaona mapasta wengine hawafai. Let us stop it. Tuache madharau, tuache kujiona ni sisi peke yetu, wengine hawafai. Kila mtu anafaa, mwerevu, aliyesoma, tajiri, maskini, everybody, kila mtu anafaa. Kila mtu Mungu anamthamini. Mafanikio ya mtu yako kwa Mungu, na Mungu amepangia kila mtu rejista yake wakati ambapo atabarikiwa. Naamini ya kwamba habari tunaipata. Maandiko inasema ya kwamba Mungu ako na mipango miema katika maisha ya mwanadamu, maisha yetu, na yeye peke yake ndiye anajua ile mipango ambayo anatupangia. Kwa hivyo unapoona mtu ako chini leo, kama hauwezi kumsaidia, kama hauwezi kumkamua ainuke, wachana na yeye. Wacha kumuongelelea vibaya, wacha kuona hafai, wacha kumuona unatema mate. Kuna watu mkiona wengine mnatema mate, ni kama mtu ananuka. Hata kama ananuka, he's still a human being. Tuache hiyo tabia. Watu tuachane na madharau because mafanikio hutoka kwa Mungu. Hata mtu awe mwendazimu, wacha kumdharau. Because you never know what will happen between now and then. Unaweza dharau mtu saa hii, kesho wewe unakuwa mwendazimu. Unaweza dharau maskini saa hii, kesho huwezi jua, you never know. Nakumbuka Mungu ako na njia mingi ya kukukamata. I love you guys, that's why I'm giving you this advice. Tafadhali tuachane na madharau.